Ambao unaisha hii leo na inatarajiwa kufungwa tarehe 15 mwezi kesho, yani mwezi wa kwanza. Na hapa naenda kukupa tetesi za usajili, ni wapi wachezaji ambao tayari wamesajiliwa kwenye vikosi mbalimbali ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia Simba anasafiri lini kuelekea kimataifa, lakini bila kusahau kuelekea michuano ya kimataifa. Young Africans atakuwa akiminyana siku ya Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi, mchezo mkubwa kwelikweli, ambapo Young Africans anauhitaji kwa udi na uvumba kuhakikisha anafanya vizuri ili aweze kupata alama zake tatu na kufikisha alama 4 kwenye kundi A, yani kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans akiwa na TP Englebert Mazembe, lakini pia MC Alger, bila kuwasahau Al Hilal Omdurman, ambapo Al Hilal Omdurman wenyewe wana pointi 9 kwenye kundi A, kundi la Young Africans. Young Africans ambaye mpaka hivi sasa yupo mkiani kabisa kwenye kundi A, yani kundi hilo la ligi ya mabingwa barani Afrika. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni wachezaji wapi ambao tayari wamejiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia ni wachezaji wapi ambao tayari wamejiunga kwenye kikosi cha mnyama Simba Sports Club, ambapo nikwambie tu kwamba Young Africans mpaka hivi sasa imemtambulisha mchezaji mmoja tu ambaye ni Israel Patrick Mwenda. Wachezaji wengine wa kimataifa wanatarajia kuwatangaza ndani ya wiki hii baada ya mwaka mpya, lakini nikwambie tu kwamba mpaka hivi sasa wanashughulikia kesi ya Augustine Okrah. Wakimalizana na kesi ya Augustine Okrah, basi wataanza kutambulisha vyuma rasmi, vyuma vya kimataifa. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho uliweze kufahamu ni wachezaji wapi ambao tayari Young Africans imeshawasajili kwenye dirisha hili dogo la usajili, lakini pia ni wachezaji wapi ambao klabu ya Simba Sport Club imeshawasajili kwenye dirisha hili dogo la usajili. Hii ni BeaTV channel ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Ni kwamba taarifa ratiba kamili ya michezo ya Dar es Salaam Young Africans ambayo inatarajiwa kuchezwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika siku ya Jumamosi tarehe 4, Young Africans atakuwa akiminyana na TP Englebert Mazembe, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Young Africans anautaka kwa udi na uvumba mchezo huo, mchezo ambao utapigwa majira saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Young Africans anauhitaji mchezo huo kuhakikisha anajiweka vizuri au anajipa asilimia kubwa ya kufuzu hatua hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia mchezo mwingine wa Young Africans utakuwa ni Januari 12, mchezo ambao utapigwa saa 4 usiku katika kunako ambapo mchezo utakuwa Al Hilal dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utaamua je, Young Africans atakuwa na asilimia ya kufuzu hatua ya makundi. Basi ni jambo la kusubiri na kuona tarehe 12 Januari ambapo Young Africans atakuwa dimbani akiminyana na Al Hilal. Young Africans atakuwa away akiminyana na Al Hilal. Lakini pia mchezo mwingine utakuwa ni MC Alger, mchezo ambao utapigwa tarehe 18 kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 kamili jioni kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Wananchi wanazitaka mechi zote zilizobaki za ligi ya mabingwa kuhakikisha wanajihakikishia kufuzu hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na nikwambie tu kwamba mpaka hivi sasa Djigui Diarra screen protector amesharejea tayari kikosini kuhakikisha anafanya mazoezi na wenzake ili aweze kuwepo katika mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Djigui Diarra ambaye alipatwa na majeraha au mshutuko wa nyama, alikuwa akipatiwa matibabu, amekosekana takriban game 4 ambazo amekosekana. Sasa amerejea mazoezini kuhakikisha anajiweka fiti na vizuri kabisa kuelekea michuano ya kimataifa, kuelekea mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi, mchezo ambao una presha kubwa kwelikweli kwa wananchi, mchezo ambao wananchi wanautaka kwa udi na uvumba, mchezo ambao una presha kubwa kwa wananchi. Lakini pia sio mchezo huo tu dhidi ya TP Englebert Mazembe, kuna mchezo dhidi ya MC Alger.
Mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman ni jambo la kusubiri na kuona kutokana na wananchi Dar es Salaam Young Africans kupoteza michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa kwanza kabisa kama tunavyojua kwamba ulikuwa ni mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Young Africans wakipoteza kwa mabao 2-0. Mchezo mwingine ulikuwa ni dhidi ya MC Alger ambapo Young Africans walipoteza kwa mabao 2-0. Mchezo mwingine Young Africans alifanikiwa kuokota alama moja dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu ya bao 1-1. Sasa mchezo wa marudiano ni siku ya Jumamosi, utaamua nane kuzidi kukata tiketi ya kuelekea hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama nilivyokuambia kwamba tayari Djigui Diarra amesharejea mazoezini na wenzake, hivyo muda wowote kuanzia hivi sasa atakuwa fiti kabisa kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Naenda kukuletea tetesi za usajili ambazo zinazidi kujiri na kuendelea kwenye mitandao ya kijamii ya sasa kwenye vilabu vyetu vya hapa hapa nchini Tanzania, vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Tukianza na klabu ya Kagera Sugar ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Ipo moto kwelikweli kuhakikisha inasajili wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha inasajili wachezaji ambao ni bora ili waweze kufanya vizuri kutokana na klabu hiyo kutokuanza vyema zaidi na au kutokuanza vizuri kabisa kwenye msimu huu 2024-25. Kagera Sugar ni kwamba Kagera Sugar au klabu ya Kagera Sugar ipo katika mikakati ya kuongeza nguvu katika kikosi chake cha Kagera Sugar kwenye dirisha hili dogo la usajili, kikosi ambacho kinaongozwa na Melis Medo, kikosi hicho cha Kagera Sugar. Ni kwamba awali BeaTV iliripoti kwamba benchi lote la ufundi la timu hiyo linataka kumsajili mashine nne au linataka kusajili mashine nne mpya kabisa dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa takriban wiki mbili zimepita. Ni kwamba katika ripoti hiyo ambayo Mwanaspoti imeweza kupenyezwa na mabosi wa Kagera Sugar kwamba Medo anahitaji kipa au makipa wa maana kabisa ili aje kusaidizana na makipa wawili ambao wapo kwenye kikosi hicho cha Kagera Sugar. Mbali na kipa huyo tayari kwamba ripoti hiyo ya Medo inahitaji beki mmoja wa kushoto na mshambuliaji na washambuliaji wawili wenye ubora mkubwa sana, na wote wawe wazawa, yani wote wawe raia wa Tanzania. Kwamba Kagera Sugar inamhitaji Adamu Adamu kwa mkopo kutoka katika klabu ya Azam FC ili aweze kutua katika kikosi cha Kagera Sugar, au sio bwana? Hizo ndizo taarifa mpaka hivi sasa ambazo zimeweza kufikia juu ya taarifa ambazo juu ya usajili ambao unaendelea kwenye kikosi cha Kagera Sugar. Lakini pia tukikimbia kabisa mpaka kwenye kikosi cha Fountain Gate ambayo inashiriki pia ligi kuu ya NBC Premier League, kwamba Dodoma Jiji imefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na aliyekuwa kiungo mkabaji wa kikosi hicho Mteja Alibano, huku taarifa zikieleza kwamba nyota huyo yupo katika hatua za mwisho kabisa kujiunga na Fountain Gate ya mkoani Babati Manyara, au sio bwana? Katibu mkuu wa Dodoma Jiji Fortunatus Johnson alikiri kwamba kufikia makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba wa nyota huyo, huku akiweka wazi asingependa kueleza zaidi sababu iliyosababisha maamuzi hayo kufikwa au kufikiwa kutokana na kuheshimiana, au sio bwana? Huo ndio usajili ambao Fountain Gate wanataka kufanya kwa ambapo mchezaji huyo anatoka katika kikosi cha Dodoma Jiji kama alivyokuambia hapo awali, kama alivyokuambia hapo mwanzo. Lakini pia tukiangalia katika kikosi cha mnyama Simba ni kwamba Kibu Denis Prosper anatajwa kuondoka katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kwa tetesi ambazo zimeweza kutufikia hivi punde kwamba Kibu Denis Prosper anatajwa kuondoka katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club, kwamba klabu ya AmaZulu ambayo inashiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini imetuma ofa nono kwelikweli ya kumsajili kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Sport Club. Huyu ni Kibu Denis Prosper ambaye ana umri wa miaka 26. AmaZulu imefanya mazungumzo na wekundu wa Msimbazi Simba kuhusu Kibu Denis kutua katika kikosi cha AmaZulu. Lakini ni kwamba AmaZulu katika msimu huu wa ligi kuu soka ya Afrika ya Kusini inashika nafasi ya 13 kwa alama 9 tu ambazo imeweza kuzivuna kwa michezo 9 pekee. Lakini msimu uliopita ilifanikiwa kumaliza nafasi ya 11 kwenye Ligi kuu hiyo huku ikikusanya alama 36 kwenye michezo 30 pekee. Hizo ndizo habari ambazo zinazidi kujiri ambao kwa Kibu Denis juu ya kutua katika kikosi cha Amazulu ambacho kinashiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini. Kibu Denis ambaye anawindwa na vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania kutokana na ubora wake mkubwa ambao amezidi au amekuwa akionyesha akiwa na kikosi hicho cha Simba au cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Kibu Denis Prosper Kibu Lasta Man. Lakini pia habari nyingine mtazamaji wetu wa BeaTV ni kwamba mwendelezo mzuri sana wa kocha Sead Ramovic katika msimu huu au tangu wajiunge na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Tangu ajiunge na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans amekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye michuano ya ndani, yani michuano ya NBC Premier League. Sead Ramovic amekuwa na kiungo bora kweli kweli, amekuwa na matokeo mazuri kweli kweli. Tangu ajiunge na Dar es Salaam Young Africans amecheza michezo takriban michezo mitano, ambapo mchezo wake wa kwanza ulikuwa dhidi ya Dodoma, I mean dhidi ya watu wa Lindi wauaji wa Kusini, na hawa sio wengine ni Namungo FC, ambapo alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mabao hayo kama tunavyojua kwamba yalifungwa na Kennedy Musonda, bila kumsahau Pacome Zouzoua. Lakini pia mechi nyingine ilikuwa dhidi ya Mashujaa United ambapo Young Africans chini ya kocha Sead Ramovic ilifanikiwa kuibuka na ushindi mzuri kabisa, ushindi wa mabao 3-2. Na mchezo mwingine ulikuwa dhidi ya Tanzania Prisons ambapo Young Africans alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Na mchezo mwingine ulikuwa dhidi ya Dodoma Jiji ambapo Young Africans alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Ushindi mwingine ulikuwa ni ushindi wa mabao 5-0, ushindi mnono kweli kweli ambao Young Africans waliweza kupata kwenye uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam, uwanja wa mabao 5-0, mabao mawili ya Pacome Zouzoua, bao moja la Clement Mzize, bao jingine la Mudathir Yahya Abbas, lakini pia bao jingine bora kabisa kutoka kwa Mwamba ambaye alifanikiwa kutoa assist na goli jingine ambalo waliweza kujifunga wao wenyewe Fountain Gate. Lakini pia kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imefanikiwa kumuongezea mkataba aliyekuwa kiungo wao Pacome Zouzoua Mwampiendo kutoka Ivory Coast, mwamba ambaye alikuwa na wina na klabu mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania juu ya kutua kwenye klabu ya Mnyama Simba, lakini mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa. Sasa Young Africans imefanikiwa sasa kumwongezea mkataba kiungo huyo Pacome Zouzoua kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Pacome Zouzoua ambaye ameongeza mkataba wa miaka miwili muda wote kuanzia hivi sasa, mwamba huyo atatambulishwa rasmi au usajili huo utaweka wazi juu ya utambulisho juu ya mkataba wake kuongeza katika kikosi cha wananchi. Ni kwamba Pacome Zouzoua kiungo mshambuliaji wa Ivory Coast kutoka raia wa Ivory Coast, Pacome Zouzoua ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans mpaka mwaka 2027 ambapo Young Africans imekubali kumlipa au kila mwezi itakuwa inamlipa dola 10,000 tofauti na hapo awali ambapo alikuwa analipwa dola 6,200 ambayo dola 10,000 ambayo ni sana milioni 25 juu ya mambo huyo kusalia kwenye viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans, ambapo signing on fee ambayo ni sawa na milioni 156 au laki, I mean 156,000 ambayo ni signing on fee ambapo ni sawa na milioni 377 ambazo zimemfanya Pacome Zouzoua kuongeza mkataba na kuendelea kusalia katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na ubora wake mkubwa sana na kupendwa kwake na mashabiki wa soka Tanzania bara, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini taarifa ni kwamba Sead Ramovic anakitaka kikosi chake au anawataka wachezaji wake kuhakikisha wanakuwa na pumzi kubwa, wanakuwa na pumzi nzuri ili waweze kufanya vizuri kwenye michuano ambayo wanashiriki, ambapo Kocha Sead Ramovic hapo awali aweze kusema kwamba wachezaji wake kiwango ambacho anakitaka bado hakijafikia, bado kile kiwango ambacho anakitaka kwa wachezaji wake kwenye kikosi chake bado hajakiona. Ni kwamba tulichokuwa tunakitaka, alisema kwamba ambacho aliweza kukizungumza Sead Ramovic, alisema kwamba tulichokuwa tunakitaka ni kumpa muda mwalimu kocha Sead Ramovic ili kuwasoma wachezaji na kuwapa falsafa zake kwa wachezaji. Kwa hiyo hivi sasa hatuna wasiwasi kabisa na kocha wetu kocha Sead Ramovic. Huyo ni Ally Kamwe ambaye alikuwa akiongea. Lakini pia tuna imani na timu yetu kwa kufikia matarajio yetu tuliyoyapanga, haswa zaidi kocha wetu anahitaji zaidi matokeo, hasa hadi sasa tumefikia 50% tu za kiwango chetu. Hayo ni maneno ambayo anaweza kuyazungumza Ally Kamwe. Kocha Sead Ramovic anahitaji kukutana na Simba ili kusimama kileleni. Hii gusa achia, sio mchezo. Sisi tunamwaza Simba ili tumfunge, tumshushe. Hatuna kitu tunafuatilia zaidi ya hatuna kitu zaidi tunafuatilia zaidi yake. Pelekeni ujumbe na tunamtaka sana tena zaidi. Young Africans wanamtaka Simba Sport Club ili waweze kujihakikishia kukaa nafasi yao ya kwanza, nafasi ambayo wamekuwa wakizoea hapo awali, ambapo Young Africans mpaka hivi sasa amefanikiwa kutoa ubingwa mara tatu mfululizo. Hivyo anapambana kweli kweli kuhakikisha anatoa ubingwa wake wa 4 wa NBC Premier League msimu huu 2024-25. Na baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni wachezaji wapi ambao tayari washajiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye hili dirisha hili dogo la usajili, dirisha ambalo watu wanasubiria kwa hamu kweli kweli, dirisha ambalo watu wanalisubiria kwa hamu bora sana kufahamu ni wachezaji wapi ambao tayari wamejiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na lakini pia bila kuwasahau mnyama Simba Sport Club, ni wachezaji wapi ambao tayari washajiunga na kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi na mengi na mengi na mengi mengi zaidi. Nikwambia tu kwamba Simba Sport Club hapo kesho atasafiri kuelekea Tunisia kwa ajili ya kwenda kuwavaa CS Sfaxien kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. CS Sfaxien atakuwa dhidi ya mnyama Simba Sport Club siku ya Jumapili kwenye mchezo mkubwa kweli kweli, mchezo ambao una presha kubwa kweli kweli. Simba anauhitaji kwa udi na uvumba kuhakikisha anajiweka bora sana kabisa ili aweze kujihakikishia kufuzu hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika. CS Sfaxien ambao mpaka hivi sasa hawana pointi yoyote kwenye kundi, kwenye grupu A, yani grupu ambalo yupo Simba Sport Club, yupo Bravos ya nchini Angola, lakini pia Constantinos ambayo inashiriki ligi kuu ya Algeria, au sio bwana? Simba kesho anakata tiketi kuelekea Algeria, kuelekea Tunisia kwenda kuwavaa CS Sfaxien. Na nikwambia tu kwamba CS Sfaxien amefungiwa kuingiza au kuingiza mashabiki zao wamefungiwa kuingia uwanjani na CS Sfaxien kuelekea mchezo wa Jumapili atacheza bila mashabiki wote uwanjani. Hivyo ni pengine ni kama advantage kwa mnyama Simba Sport Club kucheza bila mashabiki, kwa sababu kwa wenzetu wa kaskazini wakiwa na mashabiki uwanjani wanakuwa na ile motisha kubwa kweli kweli, wanakuwa na nguvu kubwa kweli kweli sana wakiwa uwanjani. Na leo sasa anaenda kukupa usajili babu kubwa kabisa ambao tayari Dar es Salaam Young Africans, tayari timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans imeshaufanya kwenye hili dirisha dogo la usajili michuano, usajili wa kimataifa ambapo Young Africans tayari ameshaufanya kwenye dirisha dogo la usajili. Sipo tetesi ambazo zilikuwa zikitamba na kujiri kwenye mitandao ya kijamii juu ya ujio wa mwamba hatari kweli kweli, juu ya ujio wa winga hatari kweli kweli, na huyo sio mwingine ni Jonathan Ikangalombo, mwamba wa raia wa DRC ya Congo. Kwa taarifa ni kwamba Jonathan Ikangalombo tayari amesaini mkataba wa miaka miwili ili aweze kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans.
Ni kwamba Young Africans wamekamilisha uhamisho wa Jonathan Ikangalombo kutoka AC Vita Club. Amesaini mkataba wa miaka 2 na muda wowote kuanzia hivi sasa mwamba huyo atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni Jonathan Ikangalombo ndani ya NBC Premier League. Sasa ni Jonathan Ikangalombo kuja kukutana tena upya kabisa na Elie Mpanzu, na nikumkumbushe tu kwamba hapo mwanzo Elie Mpanzu na Jonathan Ikangalombo walikuwa timu moja kwenye timu ya AC Vita Club. Sasa Jonathan Ikangalombo atakuwa upande wa pili, yani upande wa Dar es Salaam Young Africans, na Elie Mpanzu atakuwa upande wa pili wa mnyama Simba Sport Club. Sasa wanaenda kukutana katika ligi moja, lakini pia kuna tetesi nyingine ambazo zilikuwa zikitamba na kujiri kwenye mitandao ya kijamii, na nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV, hizo taarifa nilikuwa tayari nishazitoa kwenye chaneli yetu, lakini kwamba juu ya Lauriani Makame kuja kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na nikwambie tu kwamba kocha Sead Ramovic ameukataa usajili wa mlinzi wa kati wa Fountain Gate Lauriani Makame baada ya kumtazama kwenye mchezo kati ya Fountain Gate na Azam FC. Lakini pia uongozi wa Young Africans ulikuwa ushafanya kila kitu ili Lauriani Makame aweze kujiunga na kikosi cha wananchi wa Dar es Salaam Young Africans, ila imeshindikana baada ya kocha Sead Ramovic, kama mwalimu angekubali usajili wake, basi mchezaji huyo mechi ya juzi Young Africans dhidi ya Fountain Gate asingekuwa sehemu ya kikosi cha Fountain Gate, bali angekuwa ndani ya kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hivyo kuanzia hivi sasa mpaka muda wote ni kwamba Lauriani Makame hatojiunga na wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na kocha Sead Ramovic kutokubali au kutokupenda usajili wake. Hivyo Lauriani Makame hatojiunga tena na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans.